Ladies and gentlemen, so guys, leo nataka kuongelesha wale Wakenya wenye wako Gulf countries. Wananiuliza, je, the Ivano TV nikimaliza contract alafu nataka kurenew contract itakuwa aje? Ama the Ivano TV nikimaliza contract na sitaki kurudi kwa hiyo nyumba itakuwa aje? Ama the Ivano TV nataka kutoka Kenya kukuja Gulf kufanya kazi na stahili nini, ni nini nafaa nifanye na ni nini nafaa nibebe. So tunaanzia hapa. Umeshakuja Gulf, umemaliza miaka yako 2 kwa hiyo nyumba, unataka kurudi kwa the same house. Kitu ya kwanza there is two ways you can use kama unataka kurudi kwa the same house. Mtu kama mimi, si mnaona mimi nilimaliza contract nikaenda Kenya, alafu nikarudi kwa the same house. So fanya hivi, kuna njia mbili unaweza rudi kwa ofisi muelewane ukiwa na boss na agent wako, that is ofisi ya Saudi Arabia. Kama failure to that, mnaweza elewana tu wewe na boss, umwambie unajua nataka nikirudi unipee pesa fulani. Akiitikia itakuwa sawa, anakulipia ticket ya returning to and from, yaani tiketi ya kwenda na tiketi ya kurudi. Na guys, kama unajua uko Saudi Arabia na unajua vizuri sana hautarudi kwa hiyo nyumba, ukimaliza contract Waarabu wako wakuulize, je, utarudi tena? At least utufanyie miaka ingine 2. Hata kama unajua utarudi, mwambie lazima nirudi. Usimwambie aurudi, mwambie yes, I will come back, lakini usirudi. Fime ndili nag, lakini usirudi. Na kitu ingine guys, kama unajua yani ushakuwa na mashida hivyo, kwa ushaona ma red flags kwa hiyo nyumba, sio lazima urudi kwa hiyo nyumba, lakini uwaambie utarudi kufanya kazi yao. Waambie tu utarudi kwa nyumba na unajua tu hautarudi. Lakini ukiwaambia unarudi na utarudi, ujue wataenda wakublock. Upate uwezi rudi Saudi Arabia tena. Mnanielewa? Yaani ukiambia Mwarabu wako unarudi na ukose kurudi, ujue atakublock. Wengine wanakuanga na wivu na wengine wamejanjaruka, although sio wote. Ujue hata ukikuja Saudi Arabia mahali pengine tofauti, hautaweza kukuja. Utafika airport upate uliblokiwa na itakuwa wastage. Sijui kama mnanielewa up to now. So guys, tulikuwa tunaongelelea, tumemalizana ama kuna swali lingine mko nayo? Maswali yote ni yapate hapa kwa comment section. Aya, tuseme kuna wenye wanasema The Ivano TV, nimenunua TV, nimenunua washing machine, nimenunua maybe machine ya kuosha vyombo hapa Gulf, nitaweza aje kuzipeleka Kenya? Wewe tafuta kampuni inaitwa Zainco, ingine inaitwa Mbombea, ingine inaitwa DHL, ingine inaitwa Aramex. Hizo kampuni zote, si eti unakuja hapa unaniambia nipe namba zao sijui nini. Au watu wote nawaambianga, as long as you are using free wifi, enda pale Google, search Aramex in Saudi Arabia. Kama uko mahali kama uko Bahrain, search Aramex in Bahrain. Tuseme uko Saudi Arabia, Riyadh, tafuta Aramex in Riyadh, in Saudi Arabia, Riyadh. Kama uko Jizan, Aramex in Saudi Arabia, Jizan. Kama utaki Aramex, kuna DHL, tafuta, enda tu, hata unaweza enda kwa Facebook, hata wako kwa TikTok, wako kila mahali hao watu. Ndio wanasafirisha cargo kutoka hapa Gulf to Kenya. Kwa sababu hakuna vile, ndio TV I understand kuna 72 inches, 13 inches, 14 inches, 7 inches, sijui zinakuanga inches ngapi, kuna 21. Hakuna vile utaiweka kwa suitcase na upite pale airport nayo, hata ikue mzee, there is no way. Kwani unafikiria kwa nini hizi bags zinaangaliwa?
Kuna ita sense hiyo nini mfuko utaeka, utanunua TV uifiche hapo kwa hiyo luggage bag yako ukifikiria we ni mjanja. The moment inaenda kupita kwa mashini ita sense na utalipishwa a lot of money. They can even arrest you because that is not allowed. Hiyo ni cargo, na ndio maana kuna Aramex, DHL, Mbombea, Zainco, inaitwa Zainco ama ni Zain whatever. Ndio maana na wako kila mahali hao watu. Kama ni Saudi Arabia, tafuta ile city yako, wako hapo, wako na manumbers. They have so many branches. Kwa hivyo kama umenunua TV, umenunua washing machine ama maybe umepewa na Waarabu, hizo vitu lazima ziende na cargo. Hakuna vile unaweza zificha kwa bag. Na ndio maana hata unaonanga kwa ticket, kwa ile karatasi yako ya ticket inaandikangwa hapa chini kama ni earrings, kama ni backless, bangles, lazima uzieke kwa mfuko ya handbag kwa sababu utakuwa unazimwaga. Ukifika mahali kwa check-in lazima uzimwage. Ukifika kwa check-in lazima uzimwage. Unaona vitu kama hizo. So it's good kufuata kile ambacho, na hata tiketi zingine wanakuambianga hapo. Na ujue aya, kuna wengine wananiuliza, je, The Ivano TV nikifika airport nipate nilikuwa nimepitisha kgs na zile zenye zimeandikwa kwa ticket nitafanya aje? Guys, kuna hii kitu ya kujipimia weight kwa nyumba ya Mwarabu haiwezi kosa. Wakati ambao unaenda nyumbani utalipiwa ticket, itakwambia kama ni 23 kgs times 2 ama 20 kgs times 2 ama ni 46 kgs, itakwambia. Lakini mostly inakuanga 23 kgs, 23 kgs, that is a total of 46 kgs. So ukifika airport na ulikuwa umepitisha zile kgs, ujue utalipa extra money. You either pay extra money ama utoe vitu uziache hapo airport mpaka itoshee zile zimeandikwa hapo. Sababu I understand wengine wataland pale kama hawana pesa. Unapigia boss wako anakwambia no, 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 no. I can't pay again. So akikwambia hivyo itabidi upunguze vitu uziache hapo airport ama ulipia, na inakuanga pesa mingi aki my friend, kulipia cash luggage inakuanga pesa mob. Hmm? Kitu ingine guys, kama umenunua laptop na simu na maybe camera, hizo vitu usiweke pale kwa bag, hizo vitu zinakuanga free. Hata kwa nini, kwa hiyo karatasi ya nini, ya hiyo karatasi ya ticket inakuanga imeandikwa laptop, phone, iPad, cameras ni free na unafaa kuzibebea hapa. Laptop si ukinunua inakuanga na bag yake, unaihang tu hapa. Simu unaweza iweka tu kwa hiyo mfuko ya laptop. I understand kuna wenye watanunulia watoto wao iPad sijui what. So usiogope, hizo vitu hauwezi lipishwa, lakini kama ni mpya toa hizo carton, kwa sababu hizo carton zinakuanga na serial number, na ukipita pale zita sense, utalipishwa tax kuonyesha kwamba umenunua vitu nje ya nje. Kwa hivyo ukifika pale airport lazima ulipie tax. That is kama ziko kwa serial, ziko kwa carton. Toa carton, weka tu hivyo. Na kama unajua umenunua nguo za Shein, hizo makaratasi usijaribu kuzipack nazo. Toa makaratasi za Shein, pack nguo kawaida, ama utumie hizi makaratasi za supermarket, kwa sababu hizo papers za Shein zinakuanga na serial number. Serial number itaenda idetect kwa machine. Utalipia tax kwa sababu ya kununua vitu nje ya nje. Sijui kama hapo mmenielewa. Na guys, kama uko hapa hauja subscribe channel yetu, tafadhali tunakuomba ukaweze kusubscribe. Finya hiyo subscribe button, is free. Don't forget to share with your friends so that they can also learn the way you have learned. Na kama kuna mahali nimekosea, naomba mnisamehe. Na kama kuna pengine nimebakisha, naomba muongezee tu kwa comment section. Yeah, naomba na nashukuru sana. Thank you so much for your support.
I don't take it for granted, and may God bless you. May God answer what you have been praying for. And what I can tell you, Kenyans working in Gulf countries, whatever you are going to do, please, I urge you to put God at the center of everything that you are going to do. And I know He will be good to you. He will answer all your prayers, okay? So guys, I don't have much to say, but all I have is to say thank you so much. Let me know what you think about this video at the comment section. Okay? Na kama wewe umelipiwa nini ticket na ujaelewa ni nini vile inakaa, I understand watu wengine hawakwenda shule, unaweza nipata pale inbox yangu unionyeshe ticket yako, I will guide you. Kama ni kgs ngapi nitakwambia, nitakwambia ni ya masaa mangapi, nitakwambia ni ndege gani, ni city namba gani utaenda kukaa. So bye bye for now. I love you.